Wiki ya mitindo ya Swahili ama Swahili Fashion Week kama inavyojulikana inatarajiwa kufanya maonyesho yake makubwa kwa mwaka huu katika hoteli ya Golden Tulip Dar es Salaam kuanzia tarehe 6 hadi 8 Disemba mwaka huu. Katika maonyesho haya ambayo yatahusisha wabunifu zaidi ya 30, ambapo 23 kati yao ni kutoka hapa Tanzania, yanatarajiwa kuwa na mvuto wa aina yake, na hapa meneja wa tukio hilo Washington Benbela anaelezea kama ifuatavyo.
Katika kutimiza miaka 5 tunaona kwamba tumekuwa kwa kiasi fulani na kuweza kuwa the biggest and the largest fashion festival, Fashion Week in East and Central Africa. Na katika kukua huku tuna vipengele vingi sana ambavyo tumeviongeza na ambavyo vilikuwepo katika miaka iliyopita. Ambako katika mwaka huu tutakuwa tuna wabunifu 23 kutoka Tanzania.
Na kutoka EATV ambao ni chombo cha habari rasmi kinachodhamini maonyesho haya kwa muda wa miaka 5 sasa, afisa masoko Bi Happy Shame ameelezea manufaa ya kufanya kazi pamoja na timu ya Swahili Fashion Week.
Tunao furaha kwamba tunaweza tena kusponsor hii show ya Swahili Fashion Week ya mwaka 2012. Tumekuwa kwa muda mrefu sana na Swahili Fashion Week toka inaanza mpaka hapa ilipofika, na tunapenda kuona makubwa zaidi kwenye Swahili Fashion Week. Sasa kwa upande wa EastAfricaTV, kipindi ambacho kitakuwa kinaonyesha mlolongo wote wa Swahili Fashion Week ambacho kinaitwa Nirvana, kinaruka kila Jumanne saa 1 usiku. Mkitaka kuangalia kama Swahili Fashion Week ambayo ilifanyika Nairobi, inaonyeshwa leo usiku.
Pia tukio hili litatanguliwa na sherehe maalum uzinduzi wake tarehe 25 mwezi huu jijini Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na tukio maalum la kuwatunza washindi wa tuzo za Swahili Fashion Week ambazo zinafanyika kwa mara ya pili safari hii. Mwanasiasa mwenye swaga nchini Kenya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Makadara nchini humo, Gideon Mbuvi maarufu kama Mike Sonko, amezua majadiliano makubwa mtaani hasa baada ya kumkabidhi kitita cha pesa rapa kutoka Calif Records LRC kwa ajili ya kununulia viatu vya thamani. Sonko ambaye amekuwa akizua mitazamo tofauti kutoka kwa jamii na mfahamu, amekuwa na tabia kuonyesha uwezo wa pesa alizonazo kwa matumizi ya kujitamba, akipingwa na wengi kutokana na kuwa ni kiongozi wa wananchi ambao wengi bado wanakabiliwa na hali ngumu sana. Kwa upande wake, LRC ameonyesha kufurahishwa sana na kitendo cha Sonko kuonesha kukubali kazi zake, hasa ngoma yake ya Working Class pamoja na kumtuza kitita cha pesa za kujinunulia sneakers. Huyu Sonko huyu, njoo Bongo basi mara moja uonyeshe mfano.
I don't care what I will buy, 'cause I know
Wasanii maarufu nchini Nigeria wanaounda kundi la P Square wameendelea kuonyesha kuwa wao ni bora kwa kutoa video kali, kwani hivi sasa nyota wao wametoa video mpya inayoitwa Alingo. Video hiyo ambayo imekuwa gumzo miongoni mwa mashabiki kupitia mitandaoni imeongozwa na Clarence Peters na Jude Angies Okoye. E-Newz inakupa kionjo kifupi cha kichupa hicho kikali ambacho kimetoa muda si mrefu. Pata kitu.
Dancing a lingo, a lingo, a lingo. The way that you move in your window.
My boo, you are wendo pumzi yangu, penzi lako na husudu, kuishi bila we ni tabu, 'cause you're my boo, ooh, wangu to you. You're watching EastAfricaTV, ENEWZ, keep it 5. It's your girl, Angie, Angelicious.
Ya burudani ni sehemu ya maisha kila siku unapolala na kuamka. Kama kawaida, basi ujue kabisa Nyalifa yuko pamoja nawe, chezea Nyalifa. Utalala nje, utashinda njaa. Okay, basi katika Hala 5 yetu kwa kweli nashukuru sana watu wote ambao hutuma picha zao nzuri kila siku, zinapendeza sana. Mimi nafagilia mno, yani bila nyie basi hakuna Nyalifa, au sio? Na kuna mashosti hapo wametokelezea hapa, wamependeza sana. Wanasemaje? Ni aje EastAfricaTV, Francine and Louise ndio tunawakilisha pande za Kigoma. Tunawapa hai wanafunzi wote wa Congolese Secondary School na walimu wote pamoja na Free Daddies wote hala. Free Daddies sio mchezo. Haya basi kwa Kigoma kama kawaida. Kuna baby girl hapo katoto kazuri kanasema hi East Africa, naitwa Gladness na pai bibi yangu Mama Chikomo, mama na uncle wangu wa Ukweke Hala 5. Aise, umependeza binti, wasalimie sana. Na kuna brother hapa anaitwa Frank Mushi kutoka Dodoma area Dina Pala 5, Filimi Mushi, Innocent John, Hala 5 ndio habari ya mjini imeletwa kwenu. Yeah, kama kawaida basi hapa ndani ya ENEWZ. Okay, kuna mabro hapo wanatabasamu bwana, washikaji wanafurahi sana, wanawakilisha ENEWZ kama kawaida na Nyalifa, au sio? Wanasema naitwa Mohamed Momo from Mombasa, Zanzibar. Na waambia keep watching EATV Hala 5 to all fans of SOS and Algebra School. Bwana wapi sana, big up Samina, wafagilia mno. Na katika video Hala 5 yetu kuna binti hapa, mtu msikiliza anasemaje, kama kawa kamua mtoto.
Hi, my name is Lucy Rogers from Makongoju. You are watching Channel 5. Hello.
ENEWZ imeletwa kwenu.